Inshallah, bila kupoteza muda, huu ni muda moja kwa moja kuweza kuingia katika dua na kuweza kusema na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale, katika vile vyote vinavyotatiza biaunillah tabarak wa ta'ala. Na kwa kuwa huu ni mwezi ambao imeteremshwa Qur'an, na ni mwezi ambao abwaba dua kana maftuh, na ni mwezi ambao kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yuwasema kuwa milango ya dua waje wanaponyanyua vinywa vyao kumwita na kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, kama ye Allah subhanahu wa ta'ala aliposemeza ndani ya suratul Bakara, anasema udhkuruni adhkur lakum, nitajeni, baada ya kunitaja na mimi nitakutajeni. Subhanallah. Kwa hiyo hatuna budi kumtaja la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Na hapa leo inshallah tunakwenda kuzipaza sauti zetu, na tayari tumo ndani ya kumi la maghfira. Subhanallah, kumi la Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehe waja wake juu ya madhambi waliokuwa nayo. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo utakuwa na waajabu sana wewe ambao utakuwa umekuja mahala hapa alafu ukaibania sauti yako ukasema la, hapana, sitoi. Leo ni siku ya kumbembeleza, leo ni siku ya kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Allah jalla fi'ula asikie vilio vyetu. Semeni insha Allah. Kidogo hawa waliokuwa hapa, waliojaa kule, waliojaa kule nje, nenda kwa Mwamposa. Mwamposa juzi Sheikh Upanga linaandikwa gazeti la Tanzania. Mwamposa anasema anasikitika, Ramadhani ikiingia waumini wangu wanapungua. Unajua maana yake? Maana yake 90% wanaokwenda kwa Mwamposa ni Waislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kakataza Muislamu kuombewa na asiyokuwa Muislamu. Lakum dinukum. Mwamposa anajua kuoga janaba. Mpaka juzi wangapi wameona mtandaoni Steven Nyerere, yule kijana Nyerere kasema Allah kuna watu wanawapa hidayah. Subhanallah, anasema sijawahi kuona tukaliwapo msikiti wa Mzee Salimini, msikiti wa Sheikh Juma, msikiti wa Sheikh Mpemba, msikiti wa Sheikh Mdoti, sijawahi kuona. Lakini leo kuna kanisa la mtu fulani, tena mtu ananipigia debe, njooni kanisani kwangu kuna ibada bora. Anasema mnaanza kutushawishi wengine tupende Uislamu. Allah muongoze kijana wa Nyerere huyu aweze kuiona nuru. Kaibuka mama mmoja Mwanza, ajui kuoga janaba, ana nywele za kipilipili, ameona aibu, kaweka wigi la 1500. Anaitwa Zumaridi, mmemsikia kama katika habari? Ana meno ambayo hajapiga mswaki. Zumaridi hajapiga mswaki, hata unaambiwa toka jela kule, limetoka jela lile limama. Huyu akili anazo ana? Nataka nisikie Zumaridi akili anazo ana? Limevaa kijola cha 1500. Kimekenda kama Mungu. Tena ghorofa za Mungu sio kama hizi za Kariakoo. Ghorofa za Mungu nimekwenda mbinguni mimi sijakutana, sio mara moja naendaga nampa mkono yeye ananipa, ananiambia poa poa. Wa! Allahu Akbar. Musa mwenyewe anamwambia ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, waja wangu ya Rabbi wananisumbua kila siku, wanahitaji kukuona. Mungu kamwambiaje Musa? Musa kawaambia wakome hao, hawezi kuniona. Watu wa Musa wanasema, Musa ukitaka uishi katika kijiji hiki, Musa tunataka tumuone Allah. Musa akaenda kumwambia Allah, Allah wanataka wakuone. Allah anasema kawaambie Musa, nitakuja kuwaridhisha na wewe Musa nikuridhishe mtume wangu. Sema la ilaha illa Allah. Allah anamwambia Musa, waambie wakae katika uwanja mmoja, washangae katika uwanja mmoja, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 5 kimya. Musa unatuzingua wewe, Mungu yuko wapi? Basi raa kulla shay'in yatafarraq. Vile walipomaliza kusema maneno yale, Musa tumuone Mungu, wallahi wa billahi, pale pale ardhi ilichafuka, tetemeko la ardhi, rujati ardhi hii inarejea kwa mengineyo. Subhanallah, mbingu inatikisika, vumbi tafadhali.
Mara ya Musa, Musa kitu gani? Musa anaambia huyo Allah tayari hapo kashateremsha mguu mmoja, bado mguu mmoja. Musa unasemaje? Nyie mlitaka kumuona Allah? Allah tayari kashateremka na hapo kateremsha mguu mmoja, bado wa pili. Najua watu wa Musa walimwambiaje? Musa amwambia Allah, tuna shida ya kumuona, inatosha. Huo mguu aliyotaka kuuteremsha achene nao, na huo aliyouteremsha aupandishe taratibu. Sheikh Juma Upanga, wallahi mimi nimefarijika sana. Moja ya vijana wangu, watu wangu wa karibu na wakubali, Sheikh Juma Upanga, ulisema maneno mazito hapa, watu wakawa wanalia. Tayari tuko ndani ya 10 la pili la Ramadhani, na mzee wetu wa kituo cha Kipengo alikuwa akisema ili kumi linaitwa kumi la maghfira. Je, wewe utasamehewa? Sema insha Allah. Wao waliokuwa na madhambi, wao na madhambi kumzidi Firauni, kama alivyosema kaka yangu hapa. Firauni anasema ana rabbukumul a'la. Faqala Firauni ana rabbukumul a'la. Subhanallah, Firauni aliwaambia watu kuwasemesha, mimi ndiyo Mola, tena si mdogo. Kama kuna Mungu mnayemwamini, huyo ni dogo kwangu. Inna lillahi. Kuna watu wao wanaona madhambi waliokuwa nayo, Allah hawezi kuwasamehe. Kuna watu wao wanagawa pepo na wanagawa moto. Sheikh Juma, wanagawa pepo na wanagawa moto. Shoga yangu wewe motoni, wewe peponi. Kwani pepo ya Dulla Makabila ipita huku? Kuna msanii mmoja anaitwa Dulla Makabila na pepo yake. Ulipiga mziki muda wa sala ukastopisha, pita huku. Pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anakufa anasema maneno yake, ummati wangu nyote mtaingia peponi ila wewe. Ni ummati gani wewe? Ha? Sasa tusemeni sisi kuingia peponi ni lazima. Ambaye anaingia motoni anyoshe mkono. Tunaokwenda peponi mikono juu. Tushusheni. Mama mmoja hapa hajawahi kuswali hata kwa bahati mbaya. Sema la ilaha illa Allah. Mimi mtu wa peponi, Sheikh Juma Upanga mtu wapi? Mimi mtu wa peponi. Na kila siku nasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akinijalia kwenda peponi, chukua hiyo. Allah akinijalia kwenda peponi, malaika wangu watanikoma. Wallahi. Katika pepo tunaambiwa kuna mito ya Zamzam, si ndio? Na bahari zake ni Zamzam. Nitaingia chini ya mto wa Zamzam, chini kabisa. Alafu nimwambie malaika wangu yule ambaye Allah atakuwa amenipa nitumikie, tamwambia malaika kaniletee losti ya maini ije hapa bila kuguswa na toni la maji chini ya bahari. Malaika anasema nibadilishie Mungu huyo mtu mimi simwezi. Uona kitaje kuingia peponi. Katika Ramadhani hii 10 la mwisho kuna kitu kinaitwa Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Tanazzalu lil malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Salamun hiya hatta. Ulikuti usiku wa qiyamul layl, usiku wa Lailatul Qadr nimelala. Nitalalaje? Salamun hiya hatta matla al-fajr, ni salam, ni amani mpaka itakapoingia fajr. Jibrili anateremka na Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr, alafu unavuta shuka. Atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr atafutiwa madhambi. Subhanallah. Licha ya usiku wa Lailatul Qadr tunaambiwa na salafu saleh waja wema waliopita, atakayefunga Ramadhani kindaki ndaki kabisa, na Ramadhani ikakubadilisha. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alayhi siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum.
Ramadhani hatutaraji kuona wale walevi mmekilewa. Matakdoa leo wanakwambia biashara yeni, baa zimefungwa wanakwambia biashara. Maana yake Waislamu ndio walivyo wakubwa. Simama katika njia. Ukimaliza Ramadhani unasamehewa madhambi.